Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Toleo Jipya 391, toleo la zamani 532. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Pale mtini ulidhihirika, kwa sababu Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Wokovu wa Yesu pale mtini ulidhihirika, kwa sababu Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Mwokozi wangu Yesu
Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, ni Mungu kutoka Mungu, ni nuru kutoka nuru, Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba, kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama inenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Washarika.
Alilia msalabani, kisikitika juu ya dhambi zetu, lisulubiwa asiyekosa, kama ni mkosaji. E mwanadamu, lipi ambalo linalonipasa kuwatendea, ambalo sikuwatendeeni, hata ikanipasa msalaba? E mwanadamu, lipi ambalo linalonipasa kuwatendea, ambalo sikuwatendeeni, hata ikanipasa msalaba? Magonjwa yote aliyaponya, wafu nao aliwafufua, vipofu nao aliwaponya, lipi alilokosa? Magonjwa yote aliyaponya, wafu nao aliwafufua, vipofu nao aliwaponya, lipi alilokosa? E mwanadamu, lipi ambalo linalonipasa kuwatendea, ambalo sikuwatendeeni, hata ikanipasa msalaba?
Dunia hii Bwana wangu, mawimbi yakinipiga mimi, tufani inapovuma, Bwana wangu, nitulize Mwokozi, nishike Mwokozi wangu Yesu, nipe ushindi Bwana. Mimi nipo safarini, Bwana weni, naja nishike Bwana, nishike Mwokozi wangu Yesu, nipe Magonjwa pia Bwana wangu upo nami daima. Nishike Mwokozi wangu Yesu, nipe ushindi Bwana. Mimi nipo safarini Bwana wangu, naja nishike Bwana. Nishike Mwokozi wangu Yesu, nipe ushindi Bwana. Mimi nipo safarini Bwana wangu, naja nishike Bwana.
Alilipa deni
Tena kwa gharama ya mauti, msamaha,
ya mauti, msamaha
wa dhambi iliupata
iliupata Kalvari.
Msamaha,
Msamaha wa dhambi iliupata Kalvari.
Yesu alilipa, alilipa tena kwa gharama ya mauti, ninaimba alilipa, alilipa tena kwa gharama
Alilipa deni zangu kwa gharama ya alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi iliupata Kalvari.
ya mauti, msamaha, Msamaha,
Msamaha wa dhambi iliupata Kalvari.
Basi ilikuwa iliandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, ulituwekea wokovu tangu kale na kale ili kutukomboa na kuturudisha kwako. Tunakusihi Bwana uzungumze nasi kupitia neno lako. Tujalie Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu, tulielewe neno lako, lituweke huru, litupe uzima. Asante kwa kuwa umetupa hayo katika Kristo Yesu. Amen. Naomba mkae. Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyenipa tena kibali cha kuwepo hapa kanisani na madhabahu. Tena namshukuru mchungaji kiongozi na baraza la wazee kwa kunipa nafasi ya kushirikiana nanyi katika kulitafakari neno la Mungu. Naamini wamefanya hivyo kwa niaba yenu Kwa hiyo ni ninyi mmenikaribisha, asanteni sana na Mungu awabariki. Pia napenda kutumia nafasi hii kuwasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Somo au habari hii imeonekana kuwa na vichwa mbalimbali kutokana na pembe ambayo mwenye kuitafakari ataanzia. Wengine wameona kichwa kinachofaa ni Kristo aliteswa na kufa kwa ajili yetu. Wengine wameona kichwa kinachofaa ni hiki kinachosema kwa kupigwa kwake sisi tumepata kupona. Vichwa vyote hivi vyafaa kwa sababu vinatosheleza kupeleka ujumbe uliokusudiwa. Na ujumbe uliokusudiwa ni huu: kuwa Yesu Kristo ameteswa na kusulubiwa ili sisi tupate wokovu. Ujumbe uliokusudiwa ni kuwa Yesu Kristo ameteswa na kusulubiwa ili sisi tupate wokovu. Sisi ndiyo tuliokuwa tusulubiwe kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu akachukua dhambi zetu ili sisi tupate kuwa huru. Kifungu cha maneno ambacho tumekisikia ni kuwa chaonyesha jinsi Yesu alivyoteswa, mateso makali ambayo yameitwa kusulubishwa, mateso yaliyoambatana na kejeli. Neno ambalo limetumika likimaanisha kejeli ni neno kumdhihaki. Na kabla ya kumsulubisha walimpiga mijeledi, wakampiga mwanzi kichwani, wakamtemea mate, wakamtukana, wakatikisa vichwa vyao wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani. Hata mmoja wa wale aliosulubishwa nao akamfyolea. Yesu Kristo aliteswa kwa ajili yetu, aliteswa kwa sababu ya dhambi zetu. Sisi tulikuwa tuangamie milele, lakini Mungu kwa upendo wake akaona aipatanishe nafsi yake na sisi. Yeye ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba huwezi kutazama, huwezi kumtazama. Lakini ili uweze kumtazama, akatoa mwana wake wa pekee, damu yake itusafishe tuwe mtakatifu kama yeye, ili tuweze kuwasiliana, tuweze na sisi kumtazama. Na ndio maana akaamua kumtoa mwana wake wa pekee ili na sisi tuwe na tabia yake, tuweze kumtazama, tuweze kuwasiliana naye. Yesu akachukua mizigo tuliyoibeba, kwa maana nyingine akatubebea, akaibeba yeye, na ili mtu yeyote asimzuie mwingine, ili mtu asimzuie mtu mwingine kuingia mbinguni, tunaambiwa pazia la hekalu likapasuka. Hii ina maana gani? Ina maana kuwa hakuna mtu anayeweza kukuzuia wewe kwenda mbinguni. Kitakachoweza kukuzuia wewe kwenda mbinguni ni dhambi zako, ni dhambi zangu. Kwa nini? Kwa sababu kile kizingiti, wale watu makuhani waliokuwa wanatumika walikuwa na ubinadamu ndani yake. Sijui labda wangeweza kuhongwa ili kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyosahau na kuzifuta dhambi zetu. Basi Bwana atujalie ili tuweze kutubu dhambi zetu, tumtegemee Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima. Bwana alibariki neno lake, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Mema